Lakini kama mnavyojua matibabu ni gharama kubwa. Ndio maana kwa nchi nyingine matibabu yanasimamiwa na serikali. Na yanasimamiwa na serikali kwa sababu gani? Kwa sababu serikali inakusanya kodi kwa watu, inauza madini yetu, inasimamia mbuga zetu. Kwa hiyo tunapodai serikali matibabu, hatuombi hisani ya mtu, tunaomba haki. Temanye nanga mukunyongora. Tunaomba nini? Haki. Wala mtu hatakiwi kuinyaka unaona wewe amekuwa amezidi. Unapodai haki wala hakuna kuzidi, kwa sababu ni haki yako. Pano bonsi tu hano wote tulioko hapa, nani aliyealikwa na barua kuja Tanzania hapa? Hakuna aliyealikwa, si ndio? Tumezaliwa hapa. Kwa hiyo haki aliyonayo Samia Suluhu Hassan kutumia rasilimali za nchi ndio haki aliyonayo mama wa hapa Bwitirio kutumia rasilimali za nchi. Hakuna mwenye haki zaidi. Haki aliyonayo mtoto wa rais kusoma shule nzuri ndio haki aliyonayo mtoto wako asome naye shule nzuri. Haki aliyonayo mtoto wa waziri anapougua apate matibabu mazuri ndio tunapaswa kupata wote. Sasa kutokana na nchi hizi za Afrika kuongozwa vibaya, abantu abamu beikoliga wana haki kuliko wengine, na wamejiweka kwamba wao ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo kuna wakati rafiki yetu Tenderi na nsino nakaetere hara, mimi Tenderi nilikuwa nazungumza naye, watu wanajua. Mara nyingi hata Runarore amenipigia simu mwenyewe, nikamtumia hela ndani ya Kenya, nikamtumia shilingi 200,000 mwenyewe, simu yae ni ya ono no hetere haru mronda ntebiri gatenderi wanyonko hagachari, ameacha nyumba yake iko chini, si ndio? Agambiriga turatuno ohagachire Tenderi. Sasa mimi nafikiri ni challenge kwetu watu wa Chadema, na sisi huwa tuna uwezo huu. Nimemuuliza mwenyekiti, utaenda ufanye tathmini. Mimi nitanunua mabati yote ya kuwezeka hiyo nyumba ya Tenderi. Lakini hata pili, hata kama mnaanza kesho ujenzi, nitawatangulizia tena mifuko 10 ya simenti. Ile nyumba isijengwe kwa miti. Kama alianza kuijenga kwa simenti, ijengwe kwa simenti. Tuikamilishe. Umugigo ego hayo yarabeke rugo Tenderi hara. Kose? Mimi nafikiri hiyo kazi wana Chadema tutaiweza. Kose? Kwa mimi nitatoa bati zote na nitatoa simenti za kuanzia ili huo mji wa Tenderi ujengwe. Kwa hiyo ndio pole yangu kwa Tenderi. Lakini kupitia hiyo niseme mambo mawili ya kitaifa. Nimemsikiliza mama yangu yule, nimemkuta na huyu kijana anazungumza. Na mimi nimefurahi kwamba hatupaswi kuwa na uadui kwenye mambo ya siasa. Lakini tunapaswa kuwa na misimamo kwenye mambo ya siasa. Kwa sababu siasa inaathiri maisha yetu. Siasa mrasio mambo ya kucheza cheza kemuke mara gimukiriana. Siasa ni elimu, ni afya, ni maji. Siasa ni kila kitu. Na ukimesa up na siasa, Wakenya wanajua vizuri. Ukimesa up na siasa, ukacheza na siasa, unacheza na maisha ya kizazi chako. Leo nchi hii, Tanganyika nzima hii, watu wanasaini mikataba ya bandari, wanasaini mikataba ya madini, wanasaini mikataba ya gesi. Juzi umeona wamesaini mkataba wa uranium kule kule kusini na Mtumbo. Wengine mnaimbishwa tu hapa kama kasuku. Watu wanauza nchi, wewe unapewa pikipiki, Leo umeona wao nukuibora kama rasilimali ambazo Mungu alimwekea zinagawiwa, unamwacha kwenye hali gani? Na hawa watu ambao wanagawa rasilimali za nchi wakikemewa na watu, wanawafanya wale wanaowakemea kwamba ni wabaya. Ndio maana umemsikia rais anasema juzi kwamba kuna watu wanataka nchi ichafuke, wao wanapakwenda, msikubali. Rais amesema hivi, si ndio? Hao watu wanaowalifaa ni kina nani? Ni mimi? Ni Lissu? Ni nani? Hivi kweli uningu tunandi nchi inachafuke? Mimi nimezaliwa hapa, babangu amezikwa hapo, mimi nimepewa asylum kwamba kimbia nchi kipindi cha Magufuli. Hata mtoto wangu hajawahi kutoka, watoto wangu wote wapo na mimi nipo. Sio kwamba siwezi kupata nafasi ya kuishi Ulaya, mimi nikitaka nakimbia na nitapata hiyo nafasi, lakini nimekataa kwa sababu mimi sitaki nchi hii ichafuke. Ninachotaka ni nchi hii iwe bora, na kusema ukweli nitasema, sitanyamaza hata dakika moja. Kwa hiyo wanaotaka nchi hii ichafuke, wanaotaka kuchafua nchi hii, mbaraba kuteka bantu. Tunaelewana? Hao ndio wanataka nchi ichafuke. Wanaotaka nchi hii ichafuke ni wale wanaoiba rasilimali za nchi hii. Watu hawana maji, watu hawana barabara, watu wanakufa kwa magonjwa yanayotibiwa, watu wakidai wanaambiwa mnataka nchi ichafuke. Kora anyiba hatana na kulikura tugambiga nili yugutuna. Uhuru kunyiba na uragu kulikura teni mwagutuniri. Si ni yule ameiba? Nyie vipi bana? Alafu mmekuwa watu wa binafsi sana. Mtu anaweza kusimama hapa anasema tuchague ili weje. Ukisoma katiba ibara ya 8 mra na kuchallenge nendo usome. Serikali inawekwa kwa mambo matatu: kuwajibika kwa watu kupitia kura. Serikali ya watu kwa ajili ya watu, sio serikali ya wanyama. Wajibu namba 1 wa serikali ni kulinda uhai wa mtu, sio uhai wa kitu kingine chochote. Uhai wa mtu ndio namba 1. Sio gari, sio nyumba, sio barabara. Nyumba haina thamani yoyote ya kulinganisha na mtu. Antegarankuigimra mdogo wangu. Iko hivi, mtu mmoja tu ndiye aliyevumbua ndege. Leo dunia nzima inatumia ndege. Mtu mmoja akavumbua ndege, leo watu wanatumia. Mtu mmoja ndio alivumbua simu. Leo wikaya nura temero mwana wa lingi Dar es Salaam chacha hata chino kumma haku video no bro. Umuntu umwe ni wakore gari. Kwa thamani ya mtu hailinganishwi na gari wala pikipiki wala ndege wala si maendeleo. Mtu ana thamani. Ndio maana ukiona Israel mtu mmoja wako akitekwa, jeshi linakwenda kupigana kurudisha mtu, kwa sababu umuntu getendiri you know aliyelala hapa anaweza kuzaa mtoto. Umeona huyo akasoma akavumbua dawa ya ukimwi na ikatibu dunia nzima hii. Mtu mubene anaweza kuzaa mtoto akavumbua dawa. Leo watu wanatekwa. Tuko na Chadema bana bateko babotoru, mnatuona kama sio binadamu. Sinda Geteba amechukuliwa. Hatukusumacha, mnaogopa. Unawaambia watu wakachague. Wakachague nini sasa? Yaani mwigotemo uchaguzi ili weje? Ninawauliza wale mnakuja hapa eti mnataka kura ili weje? Ili muunge mkono ya mauaji. Yaani unaenda kupiga kura ili ifanye nini sasa? Kwa sababu serikali imeshindwa kulinda uhai wa watu. Amechukuliwa hapa. Amechukuliwa Toru hapa wa Chadema. Ni uongo ni kweli? Leo ni miezi 6. Amechukuliwa Mchagwa miezi karibia 4. Amechukuliwa William Robert. Amechukuliwa, sitasemea kila mtu. Sasa ndio kazi tuliyokuja kufanya duniani. Kwa ndugu zangu, abantu basirali, Tuna kazi ngumu na kubwa mbele yetu, lakini nataka niwahakikishie tutashinda. Tutashinda na tutabadilisha nchi hii. Tutaibadilisha. Regi Cheri amechukuliwa Christopher Kihengu, Elia Robert Kamanda Nyamuhanga, Chacha Museti Mwita, Hokiomaro Mosama, Nyasa Museti Mwita. Hawa ni watu wamechukuliwa banotumanyiri. Hapo muntu anaacha tutebe nga muje mwigo temikura bayo bataku tunikura. Yaani mimi sitaki kura. Mono moto kushinda na nauli kabisa ni meriga munaye huyo mtu. Ndengi kubuchaguziga munaye. Mono moto nani chinguru cha kulengana na uni. Kwa mutamandi kukuru iguru musikiria mpaka hansi hano. Na anajua. Ntaliga serikali yesohereye. Hana uwezo wa kujenga hoja kama mimi. Hana rekodi bungeni ya kulinganisha kama mimi. Hana chochote cha kulinganisha na mimi. Hana. Hana. Hata nikiamua kujipendekeza kama yeye, nitaenda kuwa juu yake. Haki ya Mungu kabisa. Sasa tunakuwaje na nchi ambayo watu wanapotea, alafu watu wakisema wanasema hawa ni wagomvi? Kwamba wewe hela yako inaibiwa, unalipa kodi, ukinunua maji kodi, kodi, kodi rudi kujengea barabara, ikichukuliwa ukikataa wanasema wewe ni mgomvi. Wewe unataka kuharibu amani. Kwa hiyo ukae tu uibiwe. Uikaleke ng'ombe, urairoma machinjoni, unaenda tu. Ukisema tika kuira kugichincho, wewe ni tatizo. Sasa bana, hata sheria, hata hii kitu wanachoita sheria, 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 mimi nimeisha sema sheria ikiwa mbaya usiifate, defy, kataa. Kwa sababu sio sheria zote ni nzuri. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Si mmesoma shuleni? Si Waarabu walikuwa wananunua watu? Abatumwe tebo wakaigule. Hanawanga kogorwa igumevunja sheria. Kwa hiyo uko ng'ombe kwa ng'ondi unauzwa tu, ukipinga kwamba gaga kungulia, wewe unaleta fujo kwenye serikali. Ka unit ndaga kole. Jikusanya wakapigia mtu mwingine ikura na wamesahau. Sindane wale nkugenda mbona nakambika chama ni kidole. Kwa nani anakuambia hata wewe uko salama mdogo wangu? Mwakute bila uko salama. Ukivaa ile nguo ya CCM unafikiri na haya mambo ndio nimekuwa nikiwaambia hapa mama yake hechenu mchuru. Mimi brother nikitaka kujiunga CCM na huwa nawaambia kila siku. Hanonkaginyanyua hata sasa iguiga. Iga mama nakuja ni umwana kemirie kampeni ampoke. No manyire. Na nchi nzima itatikisika. Lakini kwa nini nakataa? Kwa nini nakataa? Kwa sababu siwezi kuwa sehemu ya uovu. Amechukuliwa Nyangoko Kina, ni uongo. Mke wake amebaki, watoto wake wamebaki yatima. Taibuliwe, hebu nenda ulale, wekeni ubinafsi pembeni, nenda ulale ufikirie. Huyu bwana amekufa hapa, mke wake anajua huyu mme amezikwa hapa, nitatembelea kaburi lake. Ibuli mtu na imukibu. Jiulize tu. Watoto waomboleze, wazike, wafanye nini? Wakae matanga. Hebu fikiria hicho kitu. Fikiria tu. Na mtu anawaambia mna serikali mkapige kura. Kura ya nini? Kura ya kufanya ile kura ni yake. Hivi mnafikiria vizuri nyie kweli? Mna sensi kama wengine tulizo nazo? Unasema tulikuchagua tarehe, tunachagua nini? Dhidi ya nini? Dhidi ya nini? Anthony amechukuliwa. No problem. Hao ni watu tunaowafahamu. Fulani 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 amechukuliwa. Tuna serikali hapo. Alafu Heche akisema watu wasitekwe, wanasema Heche anataka kuharibu amani ya nchi. Anayeharibu amani ya nchi ni nani? Yule anayeteka watu au yule anayetaka watu wasitekwe? Sio kama mnanielewa. Hivi mnaelewa ninachosema? Anayeharibu amani ya nchi Kati ya yule anayesema watu wasitekwe na yule anayeteka watu, nani anaharibu amani? Mke wa Sinda na amani gani? Abana ba Sinda wana amani gani? Mtawaambia amani ya kugenda iyeke? Baba yao hayupo, wana amani gani? Ya dola. Watu walitafuta uhuru wakaunda vyombo vyao vya dola. Rais Samia, vyombo vyetu vya dola havikutengenezwa kwa ajili ya kutisha watu wa Tanzania. Vimeundwa kwa ajili ya kuwalinda Watanzania, sio kuwatishia Watanzania. Msitumie vyombo vya dola kutishia watu. Msichokoze watu. Kama mmesikia, kwa mfano mimi wameandika magazeti yote asubuhi yameandikwa kwamba mimi nakamatwa. Mimi sitakimbia nchi hii. Kwani chera tabasacha bamo? Wala siwezi kukimbia. Wamemkamata Lissu, wamemweka ndani. Wakafikiri chama kitasinzia. Sasa nini ni mchuru kamichi nchuki. Hakuna kurudi nyuma, sio? Sasa unajua watu waoga, wazungu wanasema the guilty are afraid. Waovu wanakuwa na hofu. Ukiwa huna kosa huwezi kuwa na hofu. Sasa wao wamejiitia uchaguzi wenyewe, hata vaito hatumo anavamahati t-shirt keno yandikiriga no reform no election bobo hii t-shirt. Wanaogopa t-shirt. Wanakuja, kwa nini umevaa t-shirt? T-shirt zote zilizoandikwa ni huku nyandikira. Wanaogopa mpaka kivuli chao. Sasa wanaambizana, oh, mkamateni Heche mweke ndani mpaka uchaguzi uishi. Hata mkiniweka ndani, hata mkiniweka ndani, sauti yetu itabaki huku nje inazungumza na itawaletea baraka kubwa sana kuliko sisi wenyewe tukiwa nje. Kwa ndugu zangu watu wa Sirari mlioko hapa, mimi ninawasihi na nasema wazi bila uoga, msishiriki najisi. Tunaelewana vizuri? Msishiriki nini? Hakuna uchaguzi nchi hii. Na sisi hatushirikiani na mtu mwingine yeyote kama alivyosema mwenyekiti wetu. Kwa hiyo mnamsije hapa mnasema Chadema mtu unge ukoboko. Yake turabo unge ndio toli kutunu buchaguzi tungeingia sisi wenyewe. Wakaruchu mtoragiria manyerore tigumu. Haipo hiyo. Kwa sisi tulikuwa tunataka uchaguzi tungeingia sisi wenyewe. Mtu yeyote anayeshiriki uchaguzi anataka kutoa kitu kinaitwa political legitimacy, uhalali wa kisiasa. Na huo uhalali wa kisiasa wakiupata, muikorokara, mnaenda kwenye foleni kwa sababu sio mnaenda kupigia sio diwani, watawapiga picha wapeleke huko nje kwamba watu walikuwa kwenye foleni. Korokara rataka kubaki empty, waache kuyabiene. Mnanielewa vizuri? Wakose political legitimacy, wakose uhalali wa nini? Wakose uhalali wa kisiasa. Hakuna kushiriki wa uchafu. Kwenda kupiga kura ni kuunga mkono Sinda aliyetekwa. Kwenda kupiga kura ni kuunga wizi. Kwenda kushiriki wa uchafu ni kuunga maovu yote. Ni mwatamanyira magana kutoka kugendere kuinchia. Chini ya huyu mama. Nani juu ya mambo? Nani juu ya mambo? Wamemkamata Lissu, wamemweka ndani kwa uongo, wanamuonea. Kwa nini? Kwa sababu anaogopa kushindana naye. Hata hawa wanaosema na chama chao ambacho ni chama cha pili cha CCM walienda kuweka mgombea. Nini kimetokea hata kwa mgombea wao? Nini kimetokea kwa mgombea wao? Alafu watu wataka tuigotemi kura, bwana muigotemera mwi. Mnaenda kupiga kura ya nini? Kwa ndugu zangu, ni muhimu sana tukatambua haya mambo kwa kina. Vita tulionayo mbele yetu ni vita kubwa, ni vita ya ukombozi. Na wananchi mnatakiwa kusimama imara. Wananchi msimame imara kama mnataka maisha yenu yabadilike. Na sio Chadema tu kubadili maisha yenu, kwa sababu Chadema nao ni watu. Wakiingia Wakawa na kiburi ambacho CCM inacho leo. Pigeni chini Chadema, weke chama kingine. Kenya hayo watu watakuwa na adabu hapa. Ndio maana hati hirami ya iga sibani hayuiga waitu hano hatuoni virami. Uongo kweli? Takanya kuenda bile. Kwa sababu Kenya mbamanyiri na Kenya haina uchumi kama sisi. Uongo kweli? Wanajua. Ruto pale amekalia kutikafu, si ndio? Na manyiriga 2017 acheshe anakwenda na maji. Uongo kweli? Umuntu no amanyiriga ni umwene, ufanye usifanye, yekera akuletera magende. Atakuletea maendeleo. Kwa sababu hana kitu anachoogopa, si ndio? Keano turabe ni duka limwe ni umuchere. John Heche na waniri duku mwene. Ndai ndaigura saa 5 runde ngambi kana tinku igura. Umetembelewa na mama mko na tunu muhekera agachare, haiwezekani kwa sababu mbenu mwene ne hano gose. Hana maduka gaba maru kuchaguriga winonkirie ni ya hano hatibe yesekera. Tema nyanga mukunyongora. Hatibe yekorake. Kwa sababu unajua ukicheza mteja atahamia nini? Na mteja ni mfalme. Ndivyo hivyo tunavyotaka kujenga. Ndio maana tunapigania kura yako. Kura, wewe mpiga kura uwe mfalme. Mbunge akija kwako aje anatembea kwa magoti, kwa sababu anajua wewe ni bosi wake. Diwani akija kwako aje anatembea kwa magoti. Sasa toka mbembiga watu wakakuchague, watakunyang'anya. Huwezi kushinda hapa. Kwani wewe una nguvu za kupambana hapa kuliko Nyangoko ambaye walimnyang'anya? Au una nguvu kuliko mimi ambaye walitunyang'anya hapa? Wewe unataka tu kwenda kuhalalisha mambo ya CCM. Na sisi kokote tunakokwenda tutawaambia wananchi no reforms, no election. Full stop. Tonge kungaina na kusingu tunamuli tuche hano tugambe oborongo tui. Oborongo mugu tunasumache. Iliogo ni libebe lakini linatibu. Kwa hiyo ndugu zangu wale wa vyama vingine mnihurumie, lakini hii ni dawa. Ili upone lazima hata sindano lazima utebeto na nindru. Ili uhwene gose. Undi yule atone gedonda atebita kogedonda hara. Hara bene. Lakini unapona. Sasa hapo tuko kutibu. Tusidanganyane hapa. Na mtu asishangae kwa sababu hao mabwana wametufungia hata mikutano hatupati pa kuongea. Momanyiriguni uwanja wa tarafa tugusikanira. Uongo kweli? Ntakoboero bwanja bora Kenya mwisi nyoro boere takuyao. Atanyori bantu, uongo kweli? Uwanja wa tarafa ndio nilikuwa nakutania. Lakini kama ilivyokuwa Afrika Kusini, walipozuia wakina Mandela mikutano wakazuia, wakaibani ANC. ANC ilikuwa inaenda kwenye msiba inatumia hapo hapo nafasi inapeleka message. Ndio maana hata kwa Itutu Chirano hapa hapa tunapeleka message. Usiweke hapa be.